Kanisa zimeturn kuwa political grounds.
Political grounds.
But yeah, they have come to be places of manipulation.
Even, Just imagine there's churches, Lydiah, wanaruhusu watu kuona a woman and a woman in church.
Mko karibu tena sana, and tuko katika third episode of the talk show.
number Show.
And I'm not alone, of course, niko na Mr. Kush.
Kush, as usual, your guy.
Yeah, of course. Na leo tumeamua kukuja kwa meza tulete mambo ya kanisa. So today, me and Kush, we are going to elaborate about the church. Because kanisa ni kitu imehusu watu wengi.
Sana, sana.
Yeah, so kanisa imehusu watu wengi sana, and kuna tofauti kubwa ambayo tuna witness kulingana na kanisa za kale na kanisa ambazo zenye tuko nazo hapa. Kwa hivyo hili swali ni lako, Mr. Kush. What do you feel is different with the church that we have today compared to the church that we were having back then?
Kuna tofauti mingi sana. There's a very big difference because sahi kama church za sahi, most of them zinakuanga, according to me, I'm not say, according to me, my own opinion, church mingi za siku hizi unapata kama kwetu, street ya kwetu, ukienda street ya kwetu, kwetu ni Kasarani pale Mwiki, ukienda street ya kwetu Mwiki, barabara mzima ya kuingia kwetu inakuanga ni church tupu. Church unapata ni different church kama 10 different in the same street. So mi kwangu church namaanisha, nikisema hivyo namaanisha church sahii ni mostly it's about business, because most of them they are going for business, because it's a very very lucrative business kuwa na church, because hata most of the churches nowadays they're only teaching about giving, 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 but nothing else.
In a manipulative way.
Yani, It's manipulating people just to go to church. They giving. Even others unapata wanadanganya ati kuna dawa za kuponya sijui ukimwi, just to gain people. Wengine ni staged kama venye tulionanga kina Pastor Kanyari. But one thing nimekam kunotice, us Africans tunakuanga so deceived by church. Sorry to say, but we are so deceived by anything to do with church.
In one way, True, true.
Very very much. La, ukauliza bado compared na church za kitambo, me I remember when long time ago when I was a kid, tulikuwa na church moja. Na that time it was so, tunapata watoto mnaenda Sunday school, mnaenda, yani mnafunzwa the right things. Sahii unasikianga watoto wanafaa kwenda sijui kudance, hata ngoma zingine unasikia wanaenda kunini, hata mtoto ukimuuliza kuhusu Biblia ajui.
Odi, odi.
Kitambo tulikuwa tunaimba hadi Bible studies, tunaimba tu wimbo za kina prophets. Sahii hata hakuna, simi sisikiangi.
In short, it was just a church.
I don't hear. Yes, it was just a church, na ikuanga na hiyo story ati toa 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 kila saa, sijui kuna mchango ya wamama, kuna mchango ya youth, kuna mchango sijui ya nini. But right now very totally very different. Me, for personally me, I believe in God, but I don't want to say I don't believe in church, because they are also good churches.
Of course. Yeah, sure. Si zote.
But right now there's so many churches, even you don't know where to start with. Even others Even others, like right now recently niona Kenya kuna church inaitwa Mammoth.
Hazieleweki kabisa.
Mi hata nashindwa hiyo ni church gani inaitwa the church, the Mammoth, the Church of Mammoth. But they still believe in Jesus actually. That is the funny part. Kuna Jehovah's Witness, hiyo I think kunaijua yenye wanasumbuanga watu.
Yeah, hiyo Tunaijua hapo.
Kuna hizi zingine, the normal ones, this one, kuna this Catholic, Anglican, then these other Protestants. Hizo saa ndio mingi.
So watu hata hawaelewi the faith where it's based on, 'cause kanisa ni tofauti compared, like me on my side na feel ni tofauti juu hapo awali, like tuki kanisa ilikuwa like, if it could be even one in a village. Tuseme kama ni ACK, ungepata ni church moja kwa village moja. Ama kama si hivyo, kuna ile watu walikuwa wanaabudu ni kama culture, like Kikuyu ni kanisa, lakini mnabidi mna, like we are going to the mountain to do this. It was purely about God. But now the concerns that we have and the things that we are seeing, kanisa zimeturn kuwa political grounds.
Political grounds.
But yeah, they have come to be places of manipulation.
Even,
So many people are being manipulated in the church, and so many people are Running towards the church for solving problems instead of going to worship.
Manipulations too.
Because I believe mahala pa kanisa ni mahali ambapo unataka kuenda ku have time with God. That was what we were taught.
You are supposed to feel safe. Yani you are supposed to be feel, yani you are accepted the way you are.
Imagine sasa,
You are just accepted the way you are.
Yeah, siku hizi kanisa unaweza kosa kuenda 'cause one thing, maybe hauna nguo poa za kuenda, hauna sadaka.
Kama kwa Ng'ang'a, kama kwa Pastor Ng'ang'a utaenda ufukuzwe kwanza ukiwa Na slippers.
Kwa Ng'ang'a utaenda ufukuzwe, uchapwe kofi. Mbona unakuja kwa viatu kama hivi, kijana? Toka, toka, Karibuni, yeah, Just come the way you Exactly.
Jameni, na Mungu anasema, "Come the way you are. are."
So kitambo it was exactly come the way you are. But right now the church belongs to those who are like promoting the church, those who are making the church go viral in one way or the other. Mambo zimebadilika kabisa. Watu wanaenda kanisani kwa miujiza. And the same miujiza tunakuja kupata ni fakeness to some extent. Watu wengi, they are being hired to manipulate other people's pocket. I feel it's more of a business, honestly speaking, than what it was. Because even in the Bible, Kush, I remember it was said that the temple that was found to be like a market, the Lord Jesus destroyed it and scattered everything. But ebu tuone ni kama, that's why they say life is a circle.
Life is a cycle, yes.
I am seeing the things that Exactly.
What goes around comes around.
I see like the things that used to happen long time ago that were were seen as sin.
The same thing,
They are now coming back to us.
because Even in the Bible it says there is nothing new under the sun.
True.
Nothing is new. So whatever was happening is just It's repeating itself just in a different time.
It's repeating. Technology.
In different technology.
Yeah, in a different generation.
But whatever happened is the same Whatever is happening right now. Kama venye ulisikia Sodom and Gomorrah ilimalizwa because of what happened in that city. It's the same thing that is happening right now.
Kanisa, by the way, zimekuwa tofauti sana, guys.
Same thing that is happening right now. Because Kama saa hii, just imagine, guys, oh my God, even sometimes nasikianga vibaya hata kusema. Just imagine there's churches, Lydiah, wanaruhusu watu kuona a woman and a woman in church.
Imagine. Hizo ungeona hapo kitambo.
God forgive us.
They have acknowledged gayism.
Ah, Jesus.
They have Acknowledged same gender marriages.
Just imagine.
And wanashikanishwa kwa kanisa, wahubiri wanakuwa involved, the word of God is being involved. Hizi ni mambo hatungesikia kanisa za kitambo. It was rebuked and considered like a cursed.
It was Rebuked.
You are like a cursed.
Very rebuked.
Yeah, you are like a cursed person.
Na watu kama wajui history, kuna time UK, hizo macountry hizo UK, USA, hizo German countries, they used to execute those people who used to portray that behavior hizo za Gayism, nini nini.
Gayism. Yeah, lesbianism.
But Let alone wakakama wakaanza kuzi accept. Now they brought all this because mi kwangu nazita demonic.
Of course, it's so evil.
Walileta zote back to us. Now you can see in our, mi kwetu kwanza, in our area, sometimes unaonanga hawa watu gay, manze mi nastuka. Now they are not hiding.
Yeah, and they are going to church.
Kitambo, at least Kitambo at least they used to hide even in the society. At least even our kids, they did not know that like a man and a man can do something. But now even our own kids, the small kids, this generation which are coming, wanajua, and it's very bad.
Yeah, it's Yeah, the church is making some people, I feel the impact yenye tunapata kutokana na kanisa saa hii sio impact poa vile.
Being done in church. Very bad. Because
Sio venye tuna expect kikanisa, Mr. Kush. Kikanisa tuna expect it's a place that rebukes everything that has to do with indignity.
Exactly. Hata inafaa
Anything that has to do with the sinful ways. Inafaa kuwa the eye.
The eye.
It's like an eye. Hapo ndo at least wanajaribu kurekebisha. Tell me why sahi, Mr. Kush, sahi even my own fans come here and tell me marriages ngapi sahi zina drop because of the church. Why? Because everybody believes like ukiwa na shida kidogo na bwanako, you have to take it all matter to the pastor.
To the Pastor. Hata siku hizi
Kanisa ndizo zina solve family issues, not even you.
Hata Lydiah, Siku hizi wanakulia mapasta hadi wanakulia makondoo zao watu wanawake.
Ukweli.
Just imagine. Mimi ona hizo cases zimehappen mob sana. Unapata mdema hata anajifanya ati yeye ni usher, Ama yeye ni wale wa kucollect sadaka, wa kwenda kuhesabu. Kumbe behind the doors, ama pastor anakuja kwa nyumba yako, anasema anawaombea, unapata pastor ako na bibi yako kwa nyumba. Just imagine.
It is happening, guys.
It is happening and
Even adultery is being committed within the church.
Within the church.
Instead ikuwe ikikanywa, inaruhusiwa, ina happen. Kanisa inabadilika sana. Ebu angalia politicians wakitaka kutudanganya, wakitaka kumanipulate, wanaenda wapi?
Church.
Kanisa.
Church.
Because people expect in their heart and mind kanisa ni mahali pazuri.
Just imagine.
So Unapoona politician, then you're not wise, unaanza kusema, "Oh, at least he's a believer, anaenda kwa mosque kama anaenda kanisa, at least ni mtu mzuri." Come later, we are being manipulated.
Ebu pia ona hii story yenye imetokea tu juzi, hii yenye imekam tu juzi, ati ni sijui ni church gani Nairobi, akasema wata cut short service ndivyo watu waende waka watch ball hii ya Kenya versus, ni Kenya versus hii yenye ina Ni Zambia, exactly.
Zambia. Yenye ilikuwa-
Ati they will cut short the service so that people can go and watch football. Yani it's like saying we cut short God first, then we people go and enjoy themselves.
The day of the Lord, it's a special day.
It's very bad.
The church is showing people carelessness.
Regardless the day, Regardless the day you are going to do your service, me, I just appreciate you because you are respecting that day as the Lord gave it to you to worship Him.
Siku hizi watu, sasa unajua kwa nini pasta kama huyo anaweza sema muende mka watch ball? Because now most of the churches wako hapo kuentice people, wana try kuvuta all, and pastor ana try as much as possible to maintain you people there. So in fact ako ready kuingia na mambo za kawaida za kidunia ndio tu apate wafuasi, ndio tu apate waumini wa kanisa.
Ah, hiyo nayo kama siku hizi.
So tunashindwa, where will we be? Is the church a safe place now to go? Is the church a good choice to run to?
Guys, comment if church is a good place to run to. Is church a safe place to be into? Is the church a safe place to go and give your sorrows?
'Cause it's changing.
I don't think so.
It's changing.
It's changing drastically.
Maybe there are some churches that are good, but on the other hand, more and more churches zina uprise. Zile mingi za udanganyifu, zile mingi ni zenye zina rise up. Every day there is a different church. Every day there is, yani mtu tu anakaa hivi anafikiria leo church yangu inaitwa Emmanuel, na ataenda afungue na atatafuta watu na ataanza kufanya miujiza na watu watakimbia.
Ingine hata ilikuwa kitambo Zingine hata siku hizi zinaitwa helicopter, na niliaka ingine kitambo helicopter, zingine yani majina zingine unashindwa hata anyway, I don't criticize hizo majina, we don't know the meaning, whatever they walitoa wapi. But now mi hata naweza, we can tell our viewers here, Watu wakuwe wise because even some churches, they are using some demonic to lure you.
Watu wakuwe wise, in short. Yeah, watu wakuwe wise, in short.
It's not necessary. It's not necessary you go somewhere because you are seeing the light that is everything that is in the light. Some things are done in the dark so that they can lure you during that light time. So be careful whoever you choose as your pastor, because well, after all, watu wengi unajua tunaendanga kwa church because we want to hear the word of God. So we have good intentions.
Which is the main agenda, actually.
Yes, we have good intentions when going to the church.
Yeah, but what you find there.
But the person who is delivering the word of God, he has bad intentions.
Other intentions,
He has other intentions, ill intentions. Because I don't understand why pastors invite politicians in the house of God and give them a chance even to insult Other people inside the church.
To do politics.
It's very bad.
Of course.
Very bad.
Pale kunafaa kuwa equalization. Umekuja ukiwa president, umekuja ukiwa vice president, umekuja ukiwa governor.
Sikiza neno, enda nyumbani.
Yeah, of course. Sikiza neno, nenda nyumbani.
Enda nyumbani.
But ebu angalia what the church is happening right now.
Ama kama Ama kama upewe chance, ongea kidogo, lakini si politics. Ongea kidogo, useme Mungu amekufanyia hivi na hivi na ni hivyo.
Ama hata ape mtu mkubwa chance atuombee hapo, aombee nchi yetu instead of na si mnaona sasa mambo nawaambia na ni kanisani. I don't me by the way, guys, the church imekuja. This is a very large topic. Hata sijui tukianza kuielaborate point by point, point by point.
It's a very big one, but You guys give us a comment.
Comment there.
Comment there, then tujue if we can do another one the same.
We will continue with this because it's hot.
We continue with this one. But what I can say, God is alive, God is there, and God is always there. And chagua kanisa yako ukiwa mjanja hivyo tu.
Yeah, we enda tu, ukienda, I think saa hii mtu anafaa kuenda, ukienda kanisa, Go there very wisely and choose the right pastor who is going to be like your preacher. Go there, do your thing. But hii story ya kuwa manipulated, mtu ako ready kutoka Murang'a unaenda Mombasa ukapokee miujiza from Pastor Ezekiel.
Just imagine, kwanza wengine walikuwa
Saa hizo umepanga bahasha ya pesa. I don't get it, by the way.
Kama venye watu walikuwa full time ya Kanyari 310. Imagine watu walitumwa, mjamaa anaenda anakaa lavish life pale Garden Estate.
Yeah, and you're being manipulated just because you want.
Manipulation.
The church is showing you there is shortcut in life.
No, there's no shortcut.
Right? And there is no shortcut. You have to go either the hard way or the right way or there is no other way.
No shortcut in life. or the right way. Other way, yes.
And the church inajaribu, most of the churches inajaribu kukuonyesha we kuja Mungu huwezi mbribe, by the way. Mi sijui kwa nini watu wanaonyeshananga ukileta pesa kwa kanisa ama mali zako.
Hawezi. Ati ndio utaongezeka,
That's why. No, it doesn't happen because I believe God ako na hizi vitu tayari. Ni kutupea ametupea.
God hana haja, God nazo.
Hana haja na hizi vitu.
God ako na haja.
Unampea afanye nini nazo na ni amekupea?
God ako na haja kama uko na haja na yeye in the right way.
Yeah, like believe in him, spiritually be connected with God, and that is enough.
Everything iko hapa dunia is just material.
Walai, na Mungu ndiye ametupea hizi vitu na ako nazo hata hazijaisha.
Just material things. Yeah, na Mungu ndiye ametupatia.
Inaambiango na Kikuyu, sijui nitaisema aje ni translate, ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ, like the granary of the Lord does not lack anything. So I am like, why are you being manipulated that when you give something, you are now attracting everything from God towards you?
No,
It's not working like that. So guys, Yeah, guys,
I think that one belongs to nature. That one belongs to nature, not to a pastor.
Mcomment hapo mseme impact yenye tuko nayo saa hii ya kanisa ni tofauti, ni mzuri ama ni mbaya? Kanisa inatupeleka wapi?
Yeah, kanisa inatupeleka wapi?
Yeah. At this moment kanisa inatupeleka side gani? So guys, wacha kwanza tukwamie hapo juu tutarudi hii topic, lazima tutarudi depending on how you guys you'll talk.
Tutarudi in the yeah, lazima tutafanya Tutafanya this episode 3 but part 2.
Yeah, we will do a part two of the church. Depending on what you people will speak, we will elaborate more.
Comment and Exactly.
Yeah, so guys, msibanduke, and until next time, I don't forget to subscribe to this Happy Lydiah channel. Wacha Mr. Kush awaambie kudos.
Ah, mi sina mengi, just peace out. Have a nice time.